Mwimbaji wa mziki kutokea mjini Nigeria Ayra Starr yupo Uingereza na weekend iliyopita alionekana kwenye gemu kati ya Arsenal pamoja na West Ham. Alikuwa yeye pamoja na Tems wa kila vibe picha pamoja na mastaa akiwemo Bukayo Saka. Sasa kuna hii video ambayo wa Nigeria walionyesha kuto kufurahishwa nayo, na hii ni baada ya Ayra Starr kuonekana akiwa na mrembo maarufu anayefahamika kama Mia Khalifa. Ni mtu maarufu sana ambaye hapo mwanzo alikuwa akijishughulisha na video za ngono, yani uzalishaji wa video za ngono, na walikutana kwenye London Fashion Week, na video hiyo inaonyesha kuwa Mia Khalifa ameonyesha kufurahi sana, na wote wawili pamoja na Ayra Starr walionyesha kufurahi sana kwa kukutana. Mkutano wao na imeonyesha kuwa kuna mazungumzo makali ambayo walikuwa wakiongea na kuna mengi ambayo waliongea bali hayakusikika, ila kuna haya madogo ambayo yamesikika kama vile kuonesha ishara ya kufurahia sana kukutana kwa watu hao. Ihani na wa Nigeria hawakufurahishwa na hali hiyo kwa sababu ya hatua ambayo amepiga mpaka sasa. Ayra Starr ni msanii ambaye yupo sana kule nchini Nigeria na anafahamika kama msanii na yupo international na ni mtu ambaye anatambulisha nchi ya Nigeria, ila mpaka sasa Ayra Starr amewachanganya wa Nigeria asilimia nyingi kukutana na mrembo huyo, kwa sababu ni mtu ambaye ana shutuma za video au za uzalishaji wa video za ngono. Sasa inawezekanaje mtu kama Ayra Starr, na inasadikika kuwa Ayra Starr ndo mtu pekee kutokea Afrika ambaye aliwahi kukutana na msanii huyo au mrembo huyo ambaye anaitwa Mia Khalifa. Na maonyesho hayo ambayo Ayra Starr alikwenda kuperform na walikwenda kukutana na Mia Khalifa, na ilionyesha kuwa Mia Khalifa alikuwa na furaha kubwa ya kukutana na binti mdogo mwenye umri mdogo mwenye mwili wa wastani, mwili mzuri, Ayra Starr. Na mpaka sasa wa Nigeria hawajapendezwa na kitu kama na hicho, ila Ayra Starr ameonyesha kufurahi, ameonyesha kuwa na full happy ya kukutana na mrembo huyo Mia Khalifa. Lakini Mia Khalifa alionyesha kufurahi na kupendezwa na Ayra Starr, na ilibidi mpaka kumuonesha kuwa asilimia ngapi anafuatilia kazi zake, na ilibidi aimbe nyimbo ya Ayra Starr. Na kufurahishwa kwake huko ni kutokana na body language yake. Au ukitazama hii video, licha kwamba haikusikika kipi ambacho walikuwa wakiongea hapo, ila kila mmoja alionyesha kuwa na furaha ya kukutana na mwenzake, licha kwamba hii video haitoi sauti au haikusikika kipi ambacho walikuwa wakiongea hapo, ila Ayra Starr walionyesha kuwa kila mmoja alikuwa na furaha ya kukutana na mwenzake, na kuna mengi ambayo aliongea hapo na kudadisi, kubadilishana mawazo, na hiyo inapelekea mpaka wa Nigeria kuongea kuwa hiyo itamletea shida Ayra Starr, na inapelekea watu kuongea kuwa ndo Ayra Starr ni msanii wa kwanza kutokea Afrika kukutana na mrembo huyo Mia Khalifa. Hususan wasanii wenye majina makubwa huwa wakikutana watu wanaongea kuwa wanasubiri kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu tayari wamekutana, kuna mambo walidadisi. Kwa hiyo tunasubiri kazi au kitu fulani. Sasa watu wanajiuliza mpaka sasa, na tuligundua kuwa baada ya P Diddy kukutana na Burna Boy kuna gumzo fulani ambayo ilisikika. Baada ya Diamond kukutana na P Diddy kuna gumzo ambayo ilisikika na wengine, ila baada ya Ayra Starr kukutana na Mia Khalifa, kipi ambacho kitakwenda kutokea? Kazi gani ambayo itakwenda kwa out? Kwa ukitaka kufahamu mengi kuhusu hayo ambayo yanaendelea sasa hivi duniani, basi subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata updating zetu kama Kaka Benja TV, na tutakujuza tu mengi ambayo ilikuwa ufahamu mpaka sasa, na kuanzia sasa utakwenda kuyafahamu. Tupo YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter. Sisi Kaka Benja TV au KB TV, na mimi ni Pictures.